Hii ndiyo mbinu rahisi ya kunenepesha na kurefusha maumbile yako kwako wewe mwanaume, hasa yule mwanaume aidha ambaye ametokana au ana maumbile madogo au anawahi sana kufika kileleni. Kwanza kabisa, unajua kuna wale wanaume ambao kutokana na madhara mbalimbali, aidha kafanya masturbation kwa muda mrefu, hali ambayo imempelekea kusinyaa kwa maumbile yake, lakini pili, kufanya kuwahi sana kufika kileleni, hali ambayo inamsababishia yeye kama mwanaume kushindwa kutumia wanaume wake vizuri wakati wa tendo la ndoa. Sasa unapotumia huu mchanganyiko, ni mchanganyiko mzuri sana ambao utakusaidia kwanza kurejesha maumbile yako, lakini pili kukuimarishia mashine yako vizuri sana bila ya kutumia dawa na bila ya madhara ya aina yoyote ile. Kwanza kabisa unahitaji kuwa na mafuta ya mgando ambayo ni ya Vaseline. Mafuta mgando ya Vaseline ambapo utaweka kwenye chombo kama hivi hapa ninachokionyesha hapa, utaweka kwenye chombo kikiwa cha chuma itakuwa ni vizuri zaidi. Utapima vijiko vyako vitatu vya mafuta haya ya Vaseline, lakini pili unahitaji kuwa na limao, utalikata katikati. Baada ya kulikata katikati hilo limao, utakamulia yale maji yake ya limao kwenye mafuta yako yale ya mgando. Lakini baada ya hapo utahitaji kuwa na maji ya moto. Ukishachukua yale maji ya moto kwenye chombo kikubwa kuliko kile ulichoweka mafuta, utaweka yale mchanganyiko wa mafuta yako yale ya Vaseline pamoja na limao, utaweka juu kwenye maji ya moto. Lengo ni nini? Lengo ni kuyeyusha haya mafuta ya mgando kuwa kama maji maji. Lakini baada ya hapo utahitaji kuwa na mafuta tunaita olive oil, ambapo utachanganya na ule mchanganyiko wako wa limao pamoja na mafuta ya Vaseline. Utachanganya na aidha kwa kiwango chochote tu ambacho utaona huo mchanganyiko wako utakuwa sawa. Baada ya kuweka huo mchanganyiko, utachanganya vizuri mpaka pale mchanganyiko wako utakapokuwa umekaa vizuri. Then baada ya hapo utaanza kufanya kama kujichua kwa ule mchanganyiko wako, na unavyojichua hakikisha unatoka kwenye shina la uume wako kwenda kwenye kichwa cha uume, utakuwa kama unafanya massage. Sasa unapofanya hiyo massage pale ambapo unapofanya hiyo massage uume wako utakapokuwa umesimama, hakikisha una stop kwanza kufanya hicho kitendo, sababu inaweza ikakupelekea pia kurudi kwenye kutamani kujichua tena kufanya masturbation. Kwa hiyo utastop mpaka pale uume utakaporejea au utakapolala. Ukilala utaendelea tena kufanya massage yako mpaka pale utakapokuwa umeona kabisa umefanya massage vizuri na tayari uume wako umeshapata mafuta ya kutosha au huo mchanganyiko au umefanya massage vizuri na vya kutosha. Lakini kama unaona nimeongea kwa haraka, pia unaweza ukacomment hapa kwenye comment section ili nikakutumia video ambayo inaelezea hatua kwa hatua ni namna gani ya kufanya hiyo massage na namna gani ya kurudisha uume wako kwa kutumia hiyo njia pasi na madhara ya aina yote. Na unapotumia hii njia itakusaidia sana wewe kama mwanaume kuondoa madhara yote ambayo yanasababishwa na changamoto aidha ya masturbation au kuwahi kufika kileleni pasi na kuwa na madhara ya aina yote, kwa sababu hii ni njia ya asili kabisa. Lakini pia kama wewe ni mwanaume na umekuwa ukipata changamoto mbalimbali za kwenye mfumo wa uzazi, aidha kuwahi kufika kileleni, aidha ni kusimamisha legelege, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia simu moja kwa moja nikakushauri njia nzuri za kuweza kuepukana na hiyo changamoto.